Haleluya. Haleluya. Nashukuru Mungu mwamenipatia tena hii neema ya kusimama hapa. Juu haingekuwa yeye kama sema siko tena hapa. Lakini kwa neema yake mimi ningali nasimama tena leo na tungali naishi, sifa zimrudilie. Mimi nashukuru baraza la wazee kwa kunipatia tena hii opportunity ya kusimama hapa. Mungu awabariki. Mimi nashukuru wazazi wangu kwa kunilea katika njia ya Bwana na kunisindikiza katika Injili. Mungu awabariki. Na kwenye biko wasimame wasalimie mkutano.
Haleluya.
Wale ndio walinilea na kunifundisha njia ya Bwana. Na mimi nashukuru na mwalimu wangu alinifundisha, hata kama haiko ume kule kwenye Mungu ambariki. Juu wanasemaka seme kama hauna mtu akuzogeza mbele, hata kuwa na kipawa ya nguvu haiwezi endelee. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa wanijue mimi ndio Diella Magari, ninatokea kwa Ekodimi ya Efrata na mwalimu wangu ni mwalimu Safari na mwalimu Israeli. Bila kuponda muda tufungulie katika vitabu vyetu. Tusimame tukiheshimu neno la Mungu. Msomaji mzuri atutafutie Mathayo sura 1 mstari wa 21 mpaka 23. Mwingine atatafuta Isaya sura 7 mstari wake wa 14. Kama ashapata. Tusome Mathayo sura 1 mstari wa 21 mpaka 23. Tusome kwa jina la Yesu. Naye atamzaa mwana, nawe atamwita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake toka dhambi zao. Vende nasema maneno haya yote yamekuwa ili litimie neno lililosemwa na Bwana kwa nabii akisema. Ventro nasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu abariki neno hili. Tuikale sie wote. Isaya. Hakuna maisha pata Isaya.
Isaya sura ya 7:14 nasema, kwa hiyo Bwana asema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba,
Pole pole aseme kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Aseme tazama Bikira Maria.
naye atamzaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanuele.
Amen.
Amen.
Amen. Kichwa ya neno wala teme tutazungumzia siku ya leo ni Emmanuel. Na ni ya maana sana kusie wa Kristo, kuwe Mkristo mwauko hapa kujua maana ya jina Emmanuel. Jua nini ni ya maana sana? Ni ya maana sana juu hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na jina la Yesu Kristo ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Aseme ile jina inaokoa, ile jina inafariji. Sio kama probleme utakumbuka Mungu pamoja nasi. Malgré niko mushida, Mungu iko pamoja na mie, niko na uwezo wa kushinda. Jo mie wa Daudi mimi nasema hata Goliathi asimame mbele yangu, kama niko na Mungu iko pamoja na mie, niko na uwezo wa kumkata kichwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi wapendwa, chunga tuzungumzie kadogo juu ya uumbaji wa Mungu. Sasa Mungu alimaliza kaumba vyote. Akaona ni vema aumbe mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe na kwa sura yake mwenyewe. Mungu akaumba Adamu, akamtia katika shamba la Edeni. Mungu akaona ni vema amuumbie na nani? Na msaidizi. Mungu akaumba na Eva, wakaishi mshamba la Edeni. Adamu na Eva walikuwa marafiki sana na Mungu. Ilikuwa kawaida ya Mungu ya kukuwa tembelea Adamu na Eva.
Mungu akawaambiaka, munaruhusiwa kukula matunda yote ya mti ya shamba la Edeni, lakini hii ya katikati hamruhusiwe kuikula juu ya kujua mema na mabaya. Mungu atusaidie sana. Adamu na Eva wakasikia sauti ya Mungu, wakaendelea ishi mshamba la Edeni. Siku moja ye Eva akakutana na nyoka. Nyoka akamwambia Eva, aseme Mungu ashakataza kukula hii tunda ya hii muti. Eva akamwambia, Mungu ashatuambia tunaruhusiwa kukula matunda yote ya muti ya bustani, lakini hii moya njoo haturuhusiwi kukula juu ya kujua mema na mabaya. Mungu aturumie sana. Ye nyoka akamwambia, unajua jua nini Mungu alikwambia vile? Nyoka akamwambia aseme juu ukikula hii tunda hautakufaka, lakini utafanana na Mungu. Maana hautakufaka. Eva gisi naye ni mwanadamu akasema njoo vile. Akatola naye tunda gisi anajua si hata kufaka. Akatola tunda akabebea na mume wake wakakula. Sasa walimaliza kula ile tunda, ye Adamu na Eva wakajikuta biko uchi. Juu Mungu aliwaambia mkikula ile tunda kufa mutakufa. Walijikuta biko uchi wakajificha. Uko uchi wa nyama hautabakia tu pale, hapana, utajificha basi kuchungulia. Mungu atusaidie sana. Wakajificha, na ilikuwa kawaida ya Mungu ya kuya kutembelea Adamu na Eva. Sasa Mungu alikia tembelea Adamu na Eva, akaona habiko. Ndio Mungu akaita Adamu, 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 uko wapi? Kule kwenye Adamu alikuwa anajificha, akasema nalisikia sauti yako likipita pita bustanini nikajificha. Sasa Mungu akamwambia inawezekana ulikula kuile tunda yenye nilibakatazaka. Adamu akamwambia Mungu ni mke. Mungu alikuwa na nia ya kukumbusha Adamu makosa yake ili aone kama atatubu. Na Biblia inasema Mungu yuko tayari kutusamehe. Mungu alikumbusha Adamu makosa yake, inawezekana. Lakini Adamu alikuwa na roho nguvu, hakujua kutubu. Mungu akasema gisi Adamu vinakuwa hivi, anakuwa na roho nguvu, gisi ni mwanaume, chunga niende kwa Eva. Sie wa baba, tunakuwa na roho nguvu ya kutubu. Mungu akaona niende kwa Eva. Mungu akaenda kwa Eva. Mungu aturumie sana. Mungu akaona akaenda kwa Eva akasema gisi ni mwanamke, yeye atanibembeleza anatubu. Mungu akaenda kwa Eva, anajua Eva atatubu. Eva akamwambia ni nyoka. Ekepa Mungu alitukumbusha makosa ili tutengeneze. Lakini tulikuwa na roho nguvu, tulikuwa na roho ya kutokutubu. Njo Mungu akasirika sana. Kusirika sana. Hasira ya Mungu haiwezi linganishwa na hasira ya mwanadamu. Sasa Mungu alisirika akaanza walaini. Mungu aturumie sana. Mungu akaenda kwa Adamu, akamwambia Adamu, jinsi ulisikiliza sauti ya mkewe, kukula utakula kwa jasho. Udongo umelainiwa kwa ajili yako. Ulitoka mavumbini ukarudi mavumbini. Maana Mungu alikuwa anamaanisha sie Mungu alitumba mu mavumbi, mu matope. Sasa sagisi Adamu alisikiaka mke wake, njo sasa Mungu akamwambia ulitoka mavumbini utarudi mavumbini. Maanake kufa utakufa. Mungu akumuua pale pale hapana, lakini anamwambia kufa tu wewe utakufaka. Mungu atusaidie sana. Mungu akaenda kwa Eva. Akamwambia Eva, jinsi ulisikiliza sauti ya nyoka, kuzaa utazaa kwa uchungu na utatawaliwa na mwanaume. Ndio wanasemaka mwanaume ndio kichwa ya nyumba. Maana mama tunatawaliwa na nani? Na mwanaume. Ila ni laana ya nani? Ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Akamwambia Eva, kuzaa utazaa kwa uchungu, utatawaliwa na mwanaume na mahitaji yako itakuwa yulu ya kichwa ya mwanaume. Njoo unaka rasio papa, nguo papa, vya Mwanaume. Mungu akaenda kwa nyoka, tangu leo utatembelea kwa tumbo. Juu zamani nyoka ilikuwa na miguu, ilikuwa tembelea miguu. Mimi lakini tangia ile zamani nyoka ilishaanza tembelea nini? Tumbo. Aseme na ukiona mwanadamu wa kwanza unaenda unamuluma kisingino, na mwanadamu akikuona wa kwanza anakuponda kichwa. Asema chakula chako itakuwa mavumbi. Uko na kisi Mungu anapatia shetani mamlaka na sasa anatupatia mamlaka. Maka ni sisi sasa kudeside juu shetani akikuona wa kwanza ukakuwa muuzembe atakukimbilia na kuluma kisigino. Na mwanadamu naye akimuona wa kwanza shetani iko distrait, unamkimbilia mponda kichwa. Aseme na chakula chake itakuwa mavumbi. Maka chakula cha shetani itakuwa si. Juu si ndio walitengenezaka na nini? Na mavumbi. Mungu aturumie sana. Sasa Mungu alimaliza walainia. Mungu sasa alimaliza walainia. Mungu akasirika kabisa sana. Na alifanyaka miaka za mingi sana. Miaka za mingi sana. Na hakuya okoa mwanadamu. Na hakuya tembelea mwanadamu. Juu kuanzia kwa Abeli mpaka siku Yesu Kristo alikuyaka, wale watu wote walikwenda kwa shetani, wale watakatifu wote walikuwa na kufa. Maka tangia kifo kia Abeli, wale watakatifu wote walikuwa kufa. Walikwenda kwa shetani. Juu Mungu asafanya nini? Asasirika. Asaacha mwanadamu. Mungu alifanya miaka za mingi kabisa. Kisha kule siku moja ikalaka mbinguni, akasema lakini niliumbaka mwanadamu kwa mfano wangu mie peke, kwa sura yangu mie peke, nilitengenezaka dunia mie peke. Sasa jua nini ndaacha tu mumiliki njoo kwa shetani? Mungu akasema hapana. Sasa Mungu akatuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo tunajikuta mu Yohana 3:16 aseme kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu akatuma mwana wake wa pekee hapa kudunia. Zote tuokoa sie wenye wanatukumbusha makosa basi hatutaweza kutubu. Mungu akatuma mwana wake wa pekee. Kumbe shetani alisikia, shetani ni nyoka. Aseme ukiona mwanadamu wa kwanza unamuluma kisigino. Kumbe shetani ashachungia Yesu wapi? Muanga. Ndio naona sisi Wakristo tunaita aseme Mungu wa anga ni nani? Ni shetani. Juu alienda chungia Yesu muanga. Sasa tashuka tu kia tuokoa sie amulume kisigino. Kisha Mungu akatafuta ingine manya ya kushusha Yesu hapa kudunia. Ndio Biblia inatuambia akampitishia mtumbu ya Bikira Maria. Yesu akapitia mtumbu ya mwanadamu sio aketokoa sie wenye hatujue tu. Wenye haturekonetre makosa yetu. Ndio sasa Yesu alikufa kumsalaba. Ile siku Yesu alikataka roho, wakambeba mkaburi. Ilifaa mtia mkaburi. Wakamtia mkaburi. Mimi ile siku Yesu hakulalaka mule, hapana. Yesu alishuka kuzimu, akaponda shetani kichwa, akamnyang'anya fungulo, wale watakatifu wote akapanda nao mbinguni. Njoo kutuonyesha kwa misio ya Yesu haiko tu kuokoa dunia na dhambi zao, lakini alikuwa tena kunyang'ula wale watakatifu wote apande nao mbinguni. Mungu alitupenda. Ile kitendo ya kutuma mwana wake wa pekee, maanake mumoya tu ndio mwiko naye. Juu sie wenye hatujue tubu atuokoe. Sasa we mama nikuulize, utashitika watoshe kasoko wa kwanza, waende wamutundike na wanamutosha manguo, wamutemee mate, wamuvalishe shapo ya miba, utashitika? Lakini gisi Mungu anatupenda sie wanadamu wenye zambi, akatuma mwana wake wa pekee. Mungu atusaidie sana.
Zanisha toka msomo hapana, tuko tu mu Emmanuel. Basi tuone pamoja juu ya maana ya Emmanuel maisha ya Mkristo. Maana ya jina Emmanuel. Nilibatayarishia tu pointi tatu. Pointi ya kwanza, kwa maana ni Mungu pamoja nasi. Nikitaka kuonyesha kwamba Mungu akuwa pamoja na wewe, mproje zote ziko nazo zitafanyikiwa. Kama uko unapanga ndoa, Mungu akuwa pamoja na wewe, hautakosa franga. Kama uko unapanga fete, kama Mungu pamoja na wewe, hautakosa makuta. Marika utaenda musoko, kama uende siku moja musoko example, chama ile kwambia marai siku nikao. Lakini we kama uko pamoja na Mungu, Mungu ukikuwa pamoja na Mungu, utaenda musoko na unauzisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kumaanisha kama Mungu akikuwa pamoja na wewe, hata upite majaribu namna gani, hata wakupiganishe fasi yote, kama Mungu pamoja na wewe, uko na uwezo wa kushinda. Pointi ya pili ni Mungu kuja kuishi pamoja na watoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukisoma katika kitabu cha Yohane sura 1 mstari kwa 12 nasema wote waliompokea wamepewa mamlaka, amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mkiswahili cha Kongo, watoto wa Mungu. Maana sisi wenye tunaishi pamoja naye tumepewa mamlaka ya kufanyika watoto wa Mungu. Na wewe mtu mwako hapa, sisi Kristo tuko hapa, tukiishi pamoja na Mungu tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka naye, hapana na mwanadamu. Naye tumefanyika watoto wa Mungu. Unajua sasa mtu yuko mwao anaruhusiwa kufika fasi yote. Mshambre ya papa, mshambre yako, mafiga, fasi yote. Lakini mgeni akakuya, si iko na mipaka. Si ni mshambre ya wageni na mwese tu basi. Lakini mtu mwanaishi pamoja na Mungu amepewa mamlaka, amepewa naye Mungu mwenyewe ya kufanyika mwana wa Mungu. Sasa mali yote duniani mali ya baba yetu. Maana ukikuwa mtoto wa Mungu na ukaishi pamoja naye, ile mali yote wewe ndio nani? Mrithi. Jina la Bwana lipewe sifa. Pointi ya tatu ni Mungu kuja kutembea pamoja na watoto wake. Tukisoma katika kitabu cha Yohane sura 15 mstari wa 7 inasema ukikaa ndani yangu, tukikaa ndani yake na neno lake ndani yetu, na neno lake ndani yetu, chochote tuombacho atatupatia. Unajua mtu anatembea na Yesu, mtu mweko pamoja na Yesu anakuwa mtaratibu. Neno la Mungu linakuwa deja ndani yake na anakuwa anaikala munani mu Yesu, kisha anatembea naye. Ona radi aseme vyote venye utaomba atakupatia. Njoo nyimbo za wokovu numero 50 nasema anipa yote yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Maana ukitembea pamoja na Yesu atakupatia vyote vinakufaa kwa roho na mwili. Juu unatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuone pamoja juu ya kazi ya Emmanuel maisha ya Mkristo. Ni kazi za mingi, lakini mimi nibatarishia tu kazi tatu. Na kazi ya kwanza ni kuja kutuokoa kutoka vifungo vya shetani na dhambi. Watu tukisoma katika Mathayo sura 1 mstari wa 21 inasema tazama, Bikira Maria atachukua mimba, naye atamzaa mwana na atamuita jina lake Emmanuel. Huyo ndiye atakaye kuja kuokoa ulimwengu na dhambi zao. Manake Emmanuel, Mungu pamoja nasi, njoo mkombozi wetu. Njoo mkombozi wa wanadamu. Yeye ndio atakayetosha vile vifungo vya shetani, ndio atakayetosha mzile dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Pointi ya pili ni Mungu kuja kutusaidia. Mungu kuja kutupigania vita ili atufanye wanani washindi. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 1 sura 1:19 inasema watatupiganisha lakini hawatatuweza. Juu kazi ya Mungu ni kutupigania vita ili tufanye washindi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Lakini mimi napigana mshindi, juu mwenye iko ndani yangu ni mshindi. Maana kwa ikalo najua pale mwenye iko ndani yako ni mshindi, na hata wakupiganisha aye uko napigana mshindi. Juu Emmanuel Mungu iko pamoja nawe, iko pamoja na wewe, atakupigania vita na atakufanya mshindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Pointi ya tatu ni Mungu kutujaza Roho Mtakatifu na ya kutubeba mbinguni. Ndio kumaanisha ya kwamba mtu mwenye hana Roho Mtakatifu hataendaka mbinguni. Wakristo wa mingi wanaishi mkanisa, wanafanya miaka za mingi mkanisa, wanatazeekea mkanisa, lakini habana Roho Mtakatifu. Aseme acha kujivunia siku nyingi kanisani, hatujue muda wala saa, na kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi enda mbinguni. Aseme Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu kwa kazi ya mingi, lakini nitatumikisha siku ya leo. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu atakufundisha. Juu kazi ya mwalimu ni kufundisha. Atakufundisha. Atakufundisha, atakuonesha njia upite ya mjue na ufalme wa mbinguni. Ndio maana kazi ya Mungu maisha ya Mkristo ni kuja kutujaza Roho Mtakatifu. Na mtu anajaziwa Roho Mtakatifu ataikale pale kwenye Yesu na ataikalaka. Yesu asenda tuandalia makao. Sa utaikala kwenye Yesu na ataikala kama uko na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi tuone pamoja nini inahitajika kwa Wakristo, kwa sie Wakristo, ili Emmanuel aonekane kwako. Ye inahitajika niliwatarishia tatu, ni za mingi mimi niliwatarishia tatu. Ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Mtu anazaliwa mara ya pili, Mungu haezi, Emmanuel atakuwa pamoja naye, ataonekana kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana si wenye washazaliwa mara ya pili, Emmanuel iko pamoja nao. Juu ndio sababu ya kwanza yenye Emmanuel atashaonekana mu maisha yako. Mwashazaliwa mara ya pili, si tunawaitaka sema washabatiziwa. Maana ukizaliwa mara ya pili, Emmanuel ataonekana maisha yako. Mu probleme zako Emmanuel ataonekana na wewe. Juu umezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili haiko si kurudia mtumbo wa mama, hapana. Lakini ni kutoka mvile vifungo vya shetani, unatoka muzile zambi na unaitwa mtakatifu. Unahesabiliwa kuwa mwenye haki. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuzaliwa mara ya pili. Ile ni ya kwanza. Pointi ya pili ni kutubu na kuacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mtu matashinda lomba rafiki yake msamaha, unisamee bwana, nilisema bongo ndio nikiacha waenda kupiga kuwa kubwa. Sasa tena anarudilia, tena yeye anaenda vichonga na yeye anaenda chonga. Tena yeye anasema ni yeye liba, ni yeye, ni yeye. Ah. Ora juu Emmanuel aonekane maisha yako, juu azaliwe maisha yako, juu akuwe pamoja na wewe. Il faut utubu na uache. Lakini katikati yetu kwa watu wanatubu tena wanarudilia makosa. Ile ni dhambi yenye Mungu anachukiaka sana. Unatubu, unammeleza mwenzako anakusamehe kameme, na wewe hata njoo. Unaenda anakusamehe, walimpiga. Tena na wewe unarudilia tena. Tena unamsemea bongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Vraiment Mungu atusaidie sana. Ase bila yeye hatuwezi wezi. Mungu atuwezeshe. Ya tatu, ya pili ilikuwa kutubu na kuacha. Ya tatu ni kuishi neno la Mungu na maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiishi neno la Mungu na maombi, uko na uwezo ya kushinda majaribu ya shetani. Juu saa Yesu alitoka kumlima akifa 40 jours. Anafika, anatoka iko na manjala zake, anafikia mu majaribu. Jinsi alikuwa anasoma neno la Mungu, alitoka na kumaombi, ikemfanya kushinda majaribu ya shetani. Malgré question za shetani zilikuwa za mingi, lakini kupitia neno la Mungu alishinda majaribu ya shetani. Ndio maana wewe mwenye uko hapa, wewe Mkristo mwenye uko hapa, sie wa Kristo, ni ya maana sana kuishi neno la Mungu na maombi. Itatusaidia katika maisha ya kwenda mbinguni. Na itaacha Mungu anakuwa pamoja na wewe. Itaacha Emmanuel anakuwa pamoja na wewe na anaonekana kwako. Kuishi neno la Mungu.
na maombi. Juu unajua mtu mwanaishi neno la Mungu na maombi hawezi fanya dhambi yae. Juu atakuwa sema neno la Mungu, neno la Mungu nakwambia, si washatukataza kuzini, si washatukataza kuiba. Neno la Mungu linasema washatukataza kuiba. Neno la Mungu ishatukataza kuzini, kuiba, kuzini, kufanya usherati. Neno la Mungu linakukataza. Sasa unataka kifanya, unakumbuka kisha unasomaka neno la Mungu kufatana na maombi, unashinda jaribu ya shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atusaidie sana tujue kuishi neno la Mungu na maombi. So, tuone mfano mzuri kwa Yesu, jinsi alishindaka shetani kupitia neno la Mungu. Na si Wakristo wenye tuko hapa, tujikaze kushinda neno la Mungu, kushinda majaribu ya shetani kupitia neno la Mungu. Unajua juu mtu akoprendre neno la Mungu, il faut atie na nini? Na maombi. Ndio maana inabidi tuishi neno la Mungu na maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi wewe Mkristo mwenye uko hapa, we dada, we kaka mwenye uko hapa, we mtoto mwenzangu, we mkubwa wangu, we mdogo yangu, tujikaze tuishi utakaso. Mungu anakuita leo. Mungu anapenda aishi na wewe maisha yako yote hapa kudunia mpaka mbinguni. Wende ikala naye kwenye ataikala. Ma tuishi utakaso. Kama tuishi utakaso, Mungu hawezi onekana kwetu. Kama tuishi utakaso, Roho Mtakatifu aingie fasi kwa uchafu. Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza. Dada, kaka mwenye uko hapa, Mungu anakusihi uishi utakaso. Mungu anakuita leo. Wenye mwenye uko hapa, utubu dhambi zako. Siwezi sema aseme mimi ndio sitasimama siko mwenye makosa, hapana. Sie bado tuko wadhaifu. Mwili zetu ni za dhambi. Mawazo yetu yo peke inatubeba mbali na Mungu. Sie wote tuko wenye dhambi. Ndio maana wewe mwenye uko hapa, unajua Biblia inasema sema nyiweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyo mtakatifu. Tukikuwa watakatifu na tutaishi utakaso. Tukikuwa watakatifu hatuwezi fanya dhambi. Maana wewe Mkristo mwenye uko hapa, kuwa mtakatifu kama vile Baba yetu alivyo mtakatifu. Na hii ni neema yako ya kutubu makosa yako. Juu hatujue siku wala saa. Na utaka mwenye uko hapa, we dada, kama hauyabatiziwa, hauyaamini Yesu Kristo, leo ndio neema yako. Leo ndio neema yako ya kuzaliwa mara ya pili, ili Emmanuel aonekane kwako, ili Emmanuel aonekane mu maisha yako. Tusimame sie wote, tukaribishe mchungaji kutuombea sie wote, juu sie wote tuko wenye dhambi, tuko wakosefu. Karibu papa.
Bwana asifiwe sana. Umesikia neno la Mungu. Sijui kama iko na miaka ngapi huyu Mama Magari. Iko na ngapi?
Diza. Diza.
Iko na miaka 10. Thème yetu ya hii mwaka ameisema, Bwana kaa pamoja nasi. Kubaraza tulikuwa juma lote tumekwisha kuchagua thème ya mwaka huu, ni hii ndiye amesema, ukitaka Yesu akae ndani yako. Acha nikwambie mpendwa mwenyewe, ulifika hapa leo, ulifika ili usikie hii ujumbe ya leo, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu aseme na mimi. Ni neno la Mungu tumesikia leo.
Nimeguswa kwa namna ambayo nashindwa kusema. Je, unasikiaje? Maisha yako yako namna gani? Hatuna mwokozi wawili, ni Yesu peke yake. Amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mhubiri amesema kwamba na Yesu ana kila kitu unachohitaji, na baadaye atatuchukua mbinguni. Ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Mungu alileta hii siku ya watoto porque tusikie sauti ya Mungu. Yesu ndiye alisema kama hamutaki nitatuma mawe yatasema. Mungu atusaidie. Tunataka kuomba Mungu kama vile mhubiri ametoka kusema, lakini pamoja na hiyo ningesema kama wewe umesikia, umeguswa, unataka kutubu dhambi, ungesogea hapa mbele tuombe Mungu pamoja. Uko hapa, hauna Yesu ndani yako. Sina la kuongeza. Amesema miaka inatudanganya sana. Miaka, kuzoea kikundi fulani, kuzoea kanisa, mimi wananionaka kila siku. Amesema miaka si kitu. Wapendwa, Wayahudi walipotea na Yesu alizaliwa kwao. Maisha yako yapo namna gani? Ujumbe wa leo kweli ni ujumbe kutoka Mungu. Sio mtoto, sio nani, ni Mungu amesema nasi. Je, roho yako ipo namna gani? Nimesema akiwa mmoja anasikia kwamba leo ninakuja kwa Emanueli, natubu dhambi zangu, usogee hapa. Tutaomba sisi wote kutubu, lakini wewe tutakuombea spesialma kwamba umemkubali kutubu dhambi zako. Ni rahisi sana kusimama katika kikundi. Sote tusimame tuombe kwa sababu tuko kwenye dhambi. Sote tunasimama. Lakini sauti ikisema wewe chunguza maisha yako, uje mbele. Si Yesu anakuita? Unataka akuitaje kama upo karibu hapa? Asante, asante, asante. Tutaombea hawa na baadaye tutaomba sisi wote baadaye. Hawa ambao wamehisi, wamesikia kwamba neno hili ni lao na leo wanatubu na kusema Bwana unisamehe. Asante, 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 asante. Haleluya. Asante, asante. Tuombe kwa ajili ya hawa wapendwa ambao wamesimama mbele, na baadaye tutaomba sisi wengine wote nyuma baadaye. Mpendwa, katika masomo ya mwalimu wetu amesema kwamba kutubu ni kuacha. Sijui tuongeze nini kwa haya masomo. Kweli Mungu amesema nasi leo. Pastor, inua mikono kule nyuma nasi tutaomba mara moja. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaguswa leo. Umesema nasi Yesu. Tunakushukuru. Asante kutuambia kwamba umekuja nawe uko pamoja nasi. Tukitaka ukue utembee nasi, lazima kukuamini, lazima kutubu, lazima kuishi utakatifu. Wapendwa wanaosimama mbele hapa wamejitambua kwamba hawako safi. Dhambi iliingia kwao na leo wanatubu. Yesu, tunakuomba kama vile ulivyotuagiza kwamba atakayekiri dhambi zake atasamehewa. Uwasamehe dhambi zao, uwatakase, mutakase kila mmoja na kumurehemu kweli kweli. E Mungu, na leo iwe mwisho. Dhambi aliyoingia ndani huyu, Labda moja au mbili, labda mara moja, mara mbili, mara tatu. Yesu, leo iwe ya mwisho, na apate kuishi utakaso na kutembea katika neno lako hadi utakapokuja. E Yesu, samehe watu wako, samehe huyu dada, samehe huyu ndugu, samehe huyu baba, huyu mama, waoshe katika damu yako, kwa maana ulikuja ili ututakase, ili damu ulipoimwaga msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya watu kama na hawa, ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya kila mtu atakayejuta na kutubu dhambi zake, kusudi awe na haki ya kuitwa mwana wako. E Mungu liye hai, uwatakase na uongoze hawa wana wako katika ufalme wako, wawe hodari hadi parapanda linapokuja. Tunakuomba hivi ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mungu akutakase na Mungu akuoshe. Tutakwenda kuomba, na wakati mnarudia, mhubiri amesema kama hujabatizwa tutabatiza hii siku ya tatu, kama sidanganyike, le 24 tutabatiza. Tafadhali usitoke hapa leo kama hujajiandikisha. Papi yuko hapi? Au sijui evangeliste moja? Simama hapa tafadhali. Kama hujabatizwa tafadhali usikose kutoka hapa na kumtafuta huyu ndugu. Utaingia katika ile biro pale, andikisha jina lako, nawe tutakubatiza. Na usikose kutuambia kwamba nilitubu na kuamini siku ya Mungu niliposikia ujumbe wa mjakazi. Sote tusimame tuombe kama vile mtumishi mjakazi alivyosema. Tunaposimama, nataka kukuambia hivi, ukumbuke udhaifu wako, mimi nikumbuke udhaifu wangu. Usitaki hii udhaifu. Wapendwa, mbingu ni ya watakatifu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasimama sisi wote tukijuta kwa ajili ya njia zetu potofu potofu, tukijuta kwa ajili ya makosa na dhambi. Uturehemu, utusamehe. E Bwana, mambo yale ambayo yanazoea huyu ndugu, unaona huyu mama, unaona huyu baba, unaona huyu mpendwa, yeye hakusimama hata, lakini njia zake unazijua. E Bwana, umurehemu, umupatie roho ya toba, naye apate siku moja ya kusimama na kuja kutubu na kukiri dhambi zake, ya kuja kusema Bwana anisamehe, kwa maana ndivyo neno lako limesema, atakayekiri dhambi zake na kuziungama atasamehewa. E Baba, roho ya toba ije kwetu, kusudi mwaka huu unaokuja upate kutembea nasi, upate kukaa pamoja nasi na kutuongoza na hata tutakapofika mbinguni. E Bwana, utujaze roho wako, utuguse na roho wako, ututakase, uturehemu, rehema zako ziwe juu yetu. Ndivyo tunavyokuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu abariki neno hili kwangu na kwenu. Amen.